Yesu, asubuhi ya leo, karibu sana katika ibada zetu za baraka hapa PEFA Church Loitoktok. Na kabla hatujaendelea, ningeomba tufungue kwa neno la maombi, kwa sababu tunataka kwenda kumsifu Mungu na pia tunataka kwenda kumwabudu Mungu na pia tunataka kwenda kusikiliza neno lake asubuhi ya leo. Hivyo ningekualika tufungue kwa neno la maombi pamoja. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu ya kuturuhusu kuja katika nyumba hii siku ya leo. Tunaomba tunapoenda kuanza ibada hii, ukaanze pamoja nasi, neema yako ikawe juu ya maisha yetu, na chochote kile ambacho kitaendelea katika ibada hii tunavikabidhi mikononi mwako. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akachukue usukani katika jina la Yesu, kila mmoja anasema amen. Hivyo basi ninakukaribisha tunapoenda kumsifu Mungu, jisikie kwa mahali ambapo panafaa na ujisikie mahali ambapo panapostahili. Ninapokaribisha waimbaji wanapotupeleka katika kwenda kumsifu Mungu. Karibuni sana waimbaji asubuhi ya leo.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Makofi kwa Yesu. Haleluya Bwana. Ninakusifu Mungu wangu, ninakusifu wewe ni mwema Bwana.
Mungu wangu, ninakusifu wewe ni mwema.
Yahweh, Yahweh, Ninakusifu Mungu wangu, ninakusifu wewe ni mwema.
Ninakusifu
We are grateful to you this morning. We thank you because of who you are. We thank you for this opportunity to share your word with your people. Wherever they are watching, wherever they are listening, I pray that, Father, you speak to each one of them. That, Father, you speak to their situations. You speak, Lord, to their lives. And I pray that, Father, this word will bring comfort, will bring hope, will bring deliverance, will bring salvation to our life this morning. Father, we thank you and we bless you because of who you are. In Jesus' name we pray. Amen and amen and amen. Amen. Basi mtu wa Mungu, mahali popote ulipo, ningependa kuchukua nafasi hii kukaribisha katika ibada hii yetu ya baraka kutoka katika kanisa la PEFA Loitoktok. Ninaamini ya kwamba Mungu atazungumza na maisha yako asubuhi ya leo tunaposhiriki neno la Mungu katika jina la Yesu. Amen. Napenda pia kuwashukuru sana Praise and Worship. Asante sana. Thank you for your ministry. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ningetaka tugeukie neno la Bwana asubuhi ya leo. Wewe ambaye unanitazama mahali popote ulipo, ningetaka ujue ya kwamba Mungu anakupenda. God loves you and we also love you this morning. And God has a purpose and a plan for your life. Mungu ana mpango mwema na makusudi mema kwa maisha yako asubuhi ya leo. Ningetaka ugeuke pamoja nami katika kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka, Exodus. Nitasoma chapter 15 verse 1 and verse 2. 1 and 2. Biblia inasema hivi: Ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Asubuhi ya leo mpendwa, mahali popote unaponitazama, ningependa niongee na wewe neno la Bwana ambalo nimelipa kichwa kupata matumaini wakati wa mambo magumu. Kupata matumaini wakati wa mambo magumu. Finding hope in difficult times. Tunajua kwa kipindi sasa watu wengi wamekuwa wanapitia mambo mazito na mambo magumu. Dunia ya leo imejaa kufadhaika, imejaa kukosa matumaini. Lakini nataka nije kwako asubuhi ya leo nikwambie ya kwamba hata katika nyakati ngumu tunaweza kuwa na matumaini. Biblia haijatuahidi hatutakuwa na vipindi vigumu. Biblia haijatuahidi ya kwamba kuna mambo yote yetu yatakuwa mazuri. Biblia haijatuahidi ya kwamba nyakati zetu zote mambo yatakuwa ni mazuri. Lakini Biblia imetuhakikishia kitu kimoja, ya kwamba katikati ya dhoruba, katikati ya shida, katikati ya matatizo, Mungu atawapatia watu wake ushindi katika jina la Yesu. Mungu katika Biblia tunapoangalia neno la Bwana, miaka mingi na nyakati nyingi watu wa Mungu walipopitia mambo mazito, Mungu alifanyika Inaongea kuhusu taifa la wana wa Israeli. Huu ni uzao wa Ibrahimu ambaye Mungu alimwahidi Abrahamu kwamba atampatia uzao, atampatia watu ambao watatokana na jina la Abrahamu. Na pia Mungu akawaambia ya kwamba kuna wakati watachukuliwa katika nchi ya utumwa na watakaa huko kwa miaka mingi, lakini Mungu anasema, akamwambia Ibrahimu baadaye, nitawakumbuka watu wangu na nitawatoa katika utumwa. Na sasa hapa ndipo ilivyofanyika. Israeli wameondoka katika nchi ya Misri. Katika mlango wa 14 inaongea kuhusu vile Mungu alivyowatoa katika nchi ya ahadi kwa mkono wenye nguvu na mkono hodari. Na sasa Mungu amewavusha bahari ya Shamu ambapo walikuwa wamefuatwa na maadui, walikuwa wamefuatwa na taifa la Misri, na Mungu akagawanyisha bahari ya Shamu na wakapita katikati ya nchi kavu. Na sasa Musa na Israeli baada ya kuvuka ng'ambo ya pili wanamwimbia Bwana wimbo wa kumshukuru Mungu. Wanasema Musa na Israeli wakamwambia Bwana wimbo huu, wakanena wakisema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Nataka wewe unayenitazama asubuhi ya leo nikwambie, huu sio wakati wa kuruhusu nafsi yako kuinama. Huu sio wakati wa kuruhusu moyo wako kuinama. Huu ni wakati wa kusimama na kumwimbia Bwana wimbo, kwa sababu wakati ambapo tunaonyesha mioyo yetu, tunapoonyesha shukurani kwa Bwana kwa yale mambo ambayo ametenda, tunajiandaa kwa Bwana kufanya yale ambayo hajatenda. Basi Musa wakamwimbia wimbo wakasema, ni Bwana ametukuka sana. Nataka uelewe mpendwa, hata asubuhi ya leo, God is still God. Despite and in spite of your situation this morning, I want to encourage you. I want to speak to you this morning. Wewe ambao unanitazama asubuhi ya leo, nataka nikutie moyo, nikuambie kwamba Bwana bado ametukuka, hata katikati ya mazito, hata kati ya mambo magumu, bado Bwana ametukuka. Akasema farasi na mpanda farasi wametupwa baharini. Farasi na mpanda farasi wametupwa baharini. Vitu ambavyo mwanadamu alikuwa anavitegemea saa hii havitegemeki tena. Vitu ambavyo Mungu mwanadamu aliweka matumaini kwake, sasa vitu hivyo havileti matumaini tena.
Dunia ambaye ni Askofu Desmond Tutu alisema maneno haya akasema, "Hope is being able to see there is light despite all of the darkness." Hope is being able to see there is light despite all of the darkness. Ya kwamba matumaini ni kuwa na uwezo wa kuona nuru katikati ya giza kubwa. Nataka nikwambie mpendwa, mahali ulipo sio mwisho wa maisha yako. Mungu ana mambo mazuri kwa ajili ya maisha yako. Nataka nikwambie mpendwa, mahali umefika hapo ndipo mwisho wa maisha yako. Ukiinua matumaini yako, ukimwangalia Mungu, ukimtazamia Mungu, ukiweka matumaini yako katika Bwana, nataka nikwambie there is light at the end of the tunnel. Kuna nuru mpendwa kule mwisho. Maandiko yanasema kilio kinaweza kukaa usiku, lakini furaha yaja asubuhi. Nataka nikwambie mpendwa, hili janga la COVID-19 tutalishinda. Nataka nikwambie hilo janga lako la kifedha utalishinda. Nataka nikwambie hali unayopitia ya kuachwa, hali unayopitia ya kudharauliwa, nataka nikwambie mpendwa, kuna matumaini katika Bwana. Nyakati hizi ngumu, nyakati hizi ambapo mioyo ya wanadamu inayeyuka, Mungu ni suluhisho la maisha ya mwanadamu. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi, katika kitabu cha Zaburi, Zaburi hii ninaipenda sana, Zaburi ya 46, Psalms 46. Biblia inasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Mungu kwetu ni kimbilio. God is the source of our life. Na tukiweka matumaini yetu kwake, tukimwangalia huyu Mungu ambaye hajawahi shindwa, huyu Mungu ambaye tukisoma Biblia inatuonyesha sio mara moja, sio mara mbili, aliwaitikia watu ambao walimuita. Na sasa anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio, tena ni nguvu, msaada utakaopatikana tele wakati wa mateso. Je, nguvu yako ya kibinadamu imefika mwisho? Je, umeshindwa ni nini kingine cha kufanya kwa sababu unaona umefika mwisho, kwa sababu unaona hakuna matumaini tena? Nataka nikwambie mpendwa, Mungu kwako anaweza kuwa kimbilio na anaweza kuwa nguvu. So God is our source. And therefore tunaweza mwamini huyu Mungu. Shida wapendwa ni kwamba watu wengi wakati mazito yanapotokea tunatoa macho yetu kwa Mungu, tunaweka macho yetu kwa shida. Biblia inasema wakati mmoja Yesu akawa anatembea juu ya maji na wanafunzi wake walikuwa kwenye chombo, Na mstari wa 10. Inasema yeye afanyaye hizo nyota za dubu na Orioni na hicho kilima na makundi ya nyota ya Kusi, atendaye mambo makuu yasiyofutikana, naam, mambo ya ajabu yasiyohesabika. Huyu Mungu ninayemzungumzia asubuhi ya leo, inasema yeye ndiye amefanya hizo nyota za dubu na Orioni na hicho kilima, yeye anayefanya makundi ya nyota. Alafu Biblia inasema atendaye mambo makuu yasiyofutikana, naam, mambo ya ajabu yasiyohesabika. We can hope in this God because he has all the power within him. Yaani Mungu ana uwezo wa kusababisha mambo makubwa kufanyika katika maisha yako ukiwa utaweka matumaini yako katika yeye Bwana. Throughout the Bible, God proves his faithfulness to his people by leading them safely through or delivering them from all their predicaments and trouble. Katika Biblia, wapendwa, tunaona Mungu akithibitisha uaminifu wake na kuwakomboa watu wake na kuwaongoza kwenye usalama na kuwakomboa kutokana na majanga yao na shida zao. Nataka nikwambie mpendwa, asubuhi ya leo, wewe sio tofauti. Ukiweka matumaini yako kwa Mungu huyu, Mungu atakukomboa, Mungu atakuongoza, atakuelekeza kwa usalama, atakukomboa kutokana na mambo mengi yaliyokuzunguka. Asubuhi ya leo mpendwa, nataka nikwambie ya kwamba Mungu anafurahia sana wakati ambapo tunamtumainia. Zaburi ya 147, Zaburi ya 147, Psalms 147 and verse 11. Biblia inasema Bwana huwaridhia wao wamchao na kuzitarajia fadhili zake. Bwana huwaridhia wao wamchao na kuzitarajia fadhili zake. I want to tell you this morning that God delights when we put our trust in Him. Mungu anafurahia, wapendwa, wakati ambapo tunaweka matumaini yetu katika Mungu. Wakati wa Kristo sio wakati wa kutoka kwa Mungu. Wakati wa Kristo sio wakati wa kwenda na vile dunia inavyosema. Ni kweli hatuwezi puuza yale mambo yaliyoko katika dunia because it is a fact ya kwamba kuna shida katika dunia. We cannot ignore that fact. But let me tell you something, hatufai kwenda na kile ambacho dunia inachosema asubuhi ya leo. Tunahitaji kusimama kwa Mungu kwa sababu huyu Mungu anawaridhia wamchao na kuzitarajia fadhili zake. If we can trust him with our eternity, surely we can trust him with our earthly daily life. Ikiwa tunaweza mtumainia huyu Mungu na maisha ya umilele, tunaweza mtumainia Mungu na maisha yetu ya kila siku. There is hope, my friend. In that sickness, there is hope. In that troublesome marriage, there is hope. In that crisis that you are going through right now, I want to encourage and to tell you by the word of the Lord that there is hope for you. Because we can find hope in difficult times when we trust in Him. It takes faith to trust God. Why do I say this? Kwa nini ninasema ya kwamba, mpendwa, inachukua imani kumtumainia Mungu? Kwa sababu bila imani, wapendwa, Known. Imani inafanya kazi mahali ambapo mapenzi ya Mungu yanafanya yamejulikana. Na kwa hivyo hii imani ambayo ninazungumzia ni imani ambayo inatokana na kufahamu kile Mungu amesema kwa ajili ya maisha yako. Amesemaje wakati wa mazito? Amesema sitakuacha wala sitakupungukia. Amesemaje wakati ambapo tunapitia mambo mazito? Amesema ya kwamba hata upitapo katikati ya bonde la uvuli wa mauti, usiogope chochote, maana mimi ni Bwana niko pamoja nawe. Sasa ule ufahamu wa kujua ni nini Mungu amesema katika maisha yake kinaumba imani ndani ya maisha ya mtu, na imani ikiumbika, basi mtu anaweza mtumainia Mungu. When faith is activated in your life because of knowing what God has said about your life, then you can trust God. Then you can find hope in every situation of your life. You can only trust someone because you know them. Unaweza tu mwamini mtu, mtumainia mtu kwa sababu unamjua. Na huku kujua, wapendwa, siongei kujua mtu kwa jina. Kuna watu wengi sana tunawajua kwa majina, lakini hatuwezi watumainia. Tuna watu wengi sana tunawajua kwa majina makubwa, lakini hatuwezi weka matumaini yetu kwao. Huku kujua ninakozungumzia sio kwa jina, lakini ni kwa uhusiano, kuwa na uhusiano. Knowing God. I'm not talking about knowing the name of God, but I'm talking about knowing God through having a personal relationship with Him. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, hauwezi kujua mtu ambaye haujui anaweza kufanya kitu gani. You cannot trust anybody whom you don't know what they can do. Tunapomtumainia Mungu, wapendwa, tunamtumainia Mungu kwa sababu tunajua amesema anaweza kufanya nini. Na katika maandiko Mungu amethibitisha ya kwamba kile anasema ana uwezo wa kukifanya. Number three, you can only trust someone whom you know what they have. Unaweza tu mtumainia mtu ambaye unajua ni nini alicho nacho, what is at their disposal. Na wapendwa, asubuhi ya leo, huyu Mungu tunayemtumikia, yeye ndiye anatawala dunia nzima. Biblia inasema nguvu zote ziko katika mikono yake, uwezo wote uko mikononi mwake. Anasema ya kwamba kile yeye ameweza kusema anaweza kukitimiza. What he has promised, this God can do. Kwa sababu tunajua he has everything at his disposal. Number four, unaweza tu mtumainia Mungu, unaweza tu mtumainia mtu ambaye amethibitisha neno lake. You can only trust somebody who have proved their word. Na nataka nikwambie asubuhi ya leo mpendwa, Mungu amethibitisha neno lake. God has proved his word. Time and again, God has proved that his word is true. Asubuhi ya leo. So it takes faith to trust God. Inachukua imani kumwamini Mungu baada ya kuelewa yeye ni nani, baada ya kuelewa ni nini alicho nacho, baada ya kuelewa ni nini anaweza fanya, na baada ya kuelewa ya kwamba neno la Mungu, wapendwa, halijawahi shindwa. God has never failed. God has never failed. God is too good to fail. God is too faithful to fail. Mungu ni mwaminifu wapendwa sana wapendwa kushindwa. Mungu ni mwaminifu sana wapendwa kukosa kulitimiza neno lake. Biblia inasema yeye sio mwanadamu aseme uongo. Whatever he He can be able to perform it. Whatever he promised, he's able to bring it to pass. Na unapoelewa hivi wapendwa, when you understand this, it gives you hope in times of trouble that this God is faithful to do that which he has promised. That this God has all that is needed to bring to pass that which he has said. This morning, I want you to know that we can find hope in times of trouble, in times of difficulties. Why? Philippians chapter 4, verse 7. Just to know that says the Lord. Biblia inasema hivi: na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyoni mwenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Amani ya Mungu ipitayo akili zote. Saa hii akili za mwanadamu zinakimbia huku na kule. Madaktari wameweka akili zao na nguvu zao zote kutafuta suluhisho la COVID-19. Economic experts wameweka mawazo yao na akili zao katika kila kitu, ni vipi uchumi wa dunia unaweza kuokolewa. Lakini sasa Biblia inasema na amani ya Mungu ipitayo akili zote. Yaani wapendwa, kuna wakati akili ya mwanadamu inafika mwisho, lakini kuna amani ya Mungu ipitayo akili zote za mwanadamu, na hiyo akili inaweza kutuhifadhi mioyo yetu. Hiyo amani ya Mungu inaweza kutuhifadhi mioyo yetu na nia zetu katika Kristo Yesu. I want to tell you this morning that when everything else is sinking, Jesus is the solid foundation, mahali ambapo tunaweza weka matumaini yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Asubuhi ya leo, mahali popote ulipo, I want to encourage you. Umefika mwisho kimwanadamu, akili yako haikupi majibu tena. Nataka asubuhi ya leo ugeukie amani ya Mungu inayopita akili zote za mwanadamu, na amani hiyo itakuhifadhi. So how do we find this hope in times of difficulties? How do we access this hope? Where there is a lot of hopelessness, when there is a lot of despair, how do we find this hope? Number one, by knowing that God is faithful. Kwa kujua ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Na Mungu hajawahi kusema kitu akakosa kukitimiza. This God has proved himself to be a faithful God. Faithful that is able to perform his work. Faithful that he has the power and the ability to do that which he has promised. He is a faithful God. Wakati tunapojua ya kwamba Mungu ni mwaminifu, wapendwa, tunaweza pata matumaini wakati wa mazito. Tunapojua ya kwamba kile ameahidi anaweza kukifanya. Tunapojua ya kwamba neno lake ni ndio na amini katika maisha yetu, we can find hope in difficult times. Number three, number two, sorry. By knowing that the promises of God are true. Kwa kujua ya kwamba ahadi za Mungu ni kweli. Anaitwa Mungu wa kweli. Na kwa sababu ya Ni kweli. The Bible says that his promises are yes and amen in Christ Jesus. Ahadi za Mungu, wapendwa, ni ndio na amini. Mungu ameahidi atakutoa kwenye kitanda cha ugonjwa. Ni hivyo, wapendwa, ni kweli. Mungu ameahidi ya kwamba ataponya ndoa yako. Ni hivyo, wapendwa, ni kweli. Mungu ameahidi ya kwamba atakutoa katika matatizo uliyo nayo ya kifedha. Ni kweli, maana hilo ndilo neno la Bwana. Ahadi za Bwana ni kweli. His promises are true. Second Corinthians chapter 2. Second Corinthians, sorry, chapter 1. Second Corinthians. Second Corinthians 1 verse 20. The promises of this God. He has promised so many people and he has never failed. Hajawahi kumwangusha hata mmoja. Anasema verse 20 of 2 Corinthians 1. Anasema hivi: maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye ni amina. His promises, they are yes and amen. Why? Because they are true. The other thing, because God has helped others before. Tunapataje matumaini wakati wa mazito, wapendwa? Kwa kujua na kutambua ya kwamba Mungu amewahi kuwasaidia watu wengine. I want to tell you, you are not the first one to go through that situation you are going through. I want to tell you, you are not the first one to face financial crisis. You are not the first one to be rejected. You are not the first one to be denied. You are not the first one to face whatever you are facing this morning. Kuna watu wengine waliwahi kupitia mambo kama hayo, lakini walipomwamini Mungu, walipomtumainia Mungu, wapendwa, Mungu aliwasaidia. And as a result of that, we can find hope in difficult times kwa kujua ya kwamba na sisi pia Mungu atatusaidia. Neno la Bwana linasema hakuna jaribu, kitabu cha Wakorintho, hakuna jaribu ambalo limempata mwanadamu ambalo sio kawaida. I want to encourage you this morning. This epidemic we are seeing in the world, it is not the first one. Zimekuweko zingine na Mungu aliwasaidia watu wa wakati huo walipomuita Mungu. Nataka nikwambie wapendwa, yale mambo ambayo tunayaona katika dunia sio mambo mapya, ni mambo yamekuwepo, lakini watu walipomwinulia Bwana mioyo yao, watu walipomwangalia Mungu, watu walipojua ya kwamba Mungu anaweza wasaidia, basi Mungu akawasaidia. Na hiyo sasa inaweza tupatia matumaini leo that God will also help us in these difficult times. Biblia inasema God has no partiality. He says, but in every nation, those that fears him and works righteousness, they are acceptable to him. Biblia inasema Mungu hana ubaguzi. Mungu hajawahi bagua mtu yoyote, mpendwa. God has no partiality. I want you to know that wherever you are, God is seeing you. God is hearing you, and God will deliver you, and God will save you in the name of Jesus. So we can find hope in difficult times when we know that God is faithful. Number two, when we know that His promises are true. And number three, because He has helped others, He can also help you this morning. Wherever you are, it is not the end of the road for you. Wherever you are, the case is not yet closed. Wherever you are, it is not yet over until God says it is over. Wherever you are, I want you to know that God has got good plans for your life. Mungu ana mawazo mema kwa ajili ya maisha.
And that problem, if you commit it unto God, you shall not sink, you shall not be destroyed, but you shall find the help of God in the name of Jesus. I want to pray with you this morning, wherever you are. I want to pray with you. I want us to believe God together. I know, and I'm saying this, ninasema mambo haya nikijua kuna watu wengi sana wamekuwa overstretched na mambo, wamekuwa na mambo mengi katika maisha yao, lakini nataka nikwambie mpendwa, tunaweza pata matumaini katika Bwana. Ninajua kuna watu wamepoteza wapendwa wao kwa sababu moja ama nyingine, lakini nataka nikwambie mpendwa, even katika hali hiyo kuna matumaini katika Bwana. Kuna mtu umepoteza biashara yako imefungwa, lakini nataka nikwambie mpendwa, there is still hope for you katika jina la Yesu. Kuna maisha, kuna matumaini katika Bwana kwa sababu Mungu anakupenda. Hallelujah. Wherever you are, I want us to believe God with you this morning in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Ninashangaa nikielewa wewe ni zaidi ya vile nilivyoambiwa juu yako, tena sauti yako yanizidia sauti zote zijua. Ninashangaa nikielewa wewe ni zaidi ya vile nilivyoambiwa juu yako, tena sauti yako yanizidia sauti zote ninazosikia. Yale umetenda Baba, yote ni makuu, maana wayatenda kwa upendo. Yale unasema Baba, yote ni kweli, maana pia wayasema kwa upendo. Nimejipata ndani ya upendo wako, imekuwa kwangu mapumziko. Neema yako yanitosha, nikiwa nawe mimi niko huru. Yale unatenda Baba, yote ni makuu, maana wayatenda kwa upendo. Yale unasema Baba, yote ni kweli, maana pia wayasema kwa upendo. Wherever you are this morning, wherever you are and you are watching me, I want to tell you that at these times, God has assured us of his hope. Mungu ametuhakikishia msaada wake, ametuhakikishia mkono wake, ametuhakikishia ya kwamba atakuwa karibu na sisi. Mahali popote ulipo, nataka niombe na wewe tunapofika mwisho wa ibada hii. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya kila mmoja aliyenitazama na kunisikiza. Ninaomba Bwana, neno lako asubuhi ya leo.
Limfikie kila mmoja katika nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Yoyote ambaye ananiona na amesumbuka katika maisha yake, yoyote ambaye bahari yake imechafuka, kuna dhoruba katika maisha, ninaomba apate matumaini katika wewe, katika jina la Yesu. Tusaidie Bwana kukugeukia, tusaidie Bwana kukujua, tusaidie Bwana kufahamu ya kwamba neno lako ni kweli, neno lako ndio na amina katika maisha yetu. Baba, katika jina la Yesu, naomba kwa sababu ya kila mtu mgonjwa aweze kupokea uponyaji katika jina la Yesu. Yeye ambaye ananitazama na hajaokoka akupate Bwana Yesu katika maisha yake kwa njia ya wokovu. Ninakushukuru Mungu asubuhi ya leo. Asante kwa taifa letu. Asante kwa sababu utaleta suluhisho ya matatizo yote yaliyopo. Viongozi wetu wanapoketi na kuongea na kutafuta njia ya kusaidia, ninaomba Bwana mkono wako uwe juu ya maisha yao. Asante Bwana kwa dunia nzima, maana amani yako itatawala na matumaini yako yatapatikana kwa kila mmoja kwa utukufu wa jina lako. Ubarikiwe Mungu, utukuzwe, maana hakuna Mungu kama wewe. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. God bless you. I want you to know there is still hope. Despite your situation, despite your calamities, there is hope for you. And you can find this hope if you put your trust in God. Mungu akubariki sana. Shalom. God bless you. Katika jina la Yesu.